Tatizo la moyo.
Asubuhi wakati najiandaa kuja kanisani nilikuwa naishiwa nguvu, yani pressure inakuwa inashuka sana mpaka nguvu zinaniisha.
Ndio. Pressure inashuka sana. Ndio.
Basi tukachukua pikipiki nikaja huku naumwa hivyo hivyo, lakini baada ya maombi nikasikia kama vichomi kwenye moyo, yani vichomi, lakini sasa hivi sisikii, nasikia tu mapigo ya moyo kama kawaida, sijawahi kuyasikia hivi.
Ndio. Ukasikia mavichomi kwenye moyo. Lazima hiyo. Mpigie Yesu makofi. Hujawahi kuyasikia hivi unavyoyasikia. Unasikia mapigo tofauti hapo tofauti. Lakini sasa uko vizuri.
Yaani nasikia yani
Amini Mungu amekuponya. Amen. Unajisikia uko tofauti na ulivyokuwa unajisikia.
maana nikiwa yani nina pressure ya muda mrefu.
Ni ya muda mrefu.
Kwa nikiwa nikikaa hivi yani moyo unaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo ukienda kwa kasi sana nakuwa sina nguvu hata ya kutembea wala nini.
Lakini sasa hivi
Lakini leo naona naema vizuri, yani najisikia tofauti sana.
hebu mpigie Yesu makofi. Baba, katika jina lako Yesu, asante kwa kumponya huyu binti yako. Nami ninaomba ulinzi juu ya uponyaji huu na uzima. Kila uadui uliokuwa unakaa ndani yake hautakaa tena. Katika jina la Yesu. Amen. Kiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, naomba sana, nashukuru kweli. Kifua kilikuwa na nyuma maumivu ndio.
Kilikuwa kinakuuma kifua sana. Ndio.
Ndio maana leo nimekaa hata kama sijui nipo ndio, lakini najisikia sasa hivi kwa maombi haya mzima kabisa kabisa, nimepona.
Ulikaa kama haupo vile. Mpigie Yesu makofi kwa jina la Yesu.
Hapa amekuja anasema kwamba alikuwa anasikia kwamba ana tonsils, anaumwa tonsils wiki ya kwanza, lakini leo hii amejisikia kupona kabisa, haoni kabisa, amepona.
Process. Aone kabisa. Alikuwa anajisikiaje hapo awali? Twende mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi tonsils huwa zinanisumbua mara kwa mara, baada ya wiki moja zinarudi tena, lakini baada ya maombi nimepona, najisikia vizuri kabisa.
Mara kwa mara. Umepona. Usikii tena. Mpige Yesu makofi kwa jina lako Yesu. Amen.
Mimi toka Jumatano kifua kilikuwa
Toka Jumatano kifua kinakubana.
kinanibana, yani kiasi kwamba hata kuongea tu yani kwa kama vile pumzi nataka kukata.
Hata kuongea uko unashindwa. Kama pumzi inataka kukata.
Yani sasa hivi nimekuja mwili ulikuwa una nguvu vizuri, kifua kilikuwa bado kinabana.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi nimesikia kimeachia.
Kimeachia. Mpigie Yesu makofi.
Kwamba maagano ya kumwaga damu.
Maagano ya kumwaga damu. Ndio.
Nimesikia kitu kama nimepitishwa kisu hapa hivi kikapita huku mgongoni. Alafu mikono yote ikakakamaa.
Ikakakamaa.
Lakini sasa hivi najisikia niko huru.
Baada ya hapo mpigie Yesu makofi. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa sana za kiroho. Amen. Penda Mungu dada. Amen.
Kipindi unaombea mtumishi, nilisikia kama mwili umepigwa shoti.
Kipindi naomba umesikia kama mwili umepigwa shoti.
Ndio, na uliponimwagia yale maji
Na nilipokumwagia maji
nikahisi kama mkono wako umepigwa shoti, mkono wa kushoto ukaanza kutetemeka.
kama umepigwa shoti.
Ndio.
Nini kikatokea?
Mwili ulianza kuishiwa nguvu, nikaanza kutetemeka, lakini sasa hivi najisikia mzuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Mwili wako unajisikiaje sasa?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Mpigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi wakati wa maombi, wakati mchungaji unaanza tu maombi, nimekuta mwili wangu naishiwa nguvu.
Ndio.
Nilipofumba macho vile, lakini yani miguu ilikuwa inatetemeka inaishiwa nguvu. Kidogo tu nikae. Sasa ulipopita vile na maji, umenirushia maji. Nimeona kama vile moshi upande huku unatoka chini unapanda juu, moshi unaelekea hivi.
Inapanda juu.
Moshi wa blue unaenda hivi.
Kwisha habari yao. Mpigie Yesu makofi.
Mrefu sana.
Kwa kipindi gani kuna tumbo?
Yaani tangia nikiwa mdogo mpaka sasa nilikuwa nasumbuliwa. Nilipokuja hapa kanisani nilikuwa bado nasumbuliwa.
Ulikuwa bado unasumbuliwa.
Lakini kwenye deliverance hii baba aliyoweza kuifanya mpaka sasa najisikia vizuri.
Sasa angalia ushuhuda kama huo, ni mdogo hivi.
Alhamisi nilivyokuja hapa kufanyiwa maombi, nilivyoondoka nimeenda nyumbani, nimeamka kiuno kinauma sana. Kesho yake nilivyokuja tena kufanyiwa maombi, nikawa najisikia vizuri.
Pigie Yesu makofi. Hili jambo dogo hilo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nakumbuka wakati nilivyokuwa nasoma chuo Magogoni, 2018, 2019, huu mkono ulikuwa unanisumbua sana.
Ulikuwa unakusumbua sana.
Yani kabla sijafanyiwa operation. Yani nilikuwa nikikaa darasani mwalimu akifundisha, nikiandika hivi peni inaanguka yenyewe, yani nashindwa kuandika.
Unashindwa kuandika.
Sasa jana nilipokuja hapa kwenye maombi, wakati maombi yanaendelea, huu mkono ulikuwa yani kama vile unapigwa shoti.
Kama vile unapigwa shoti.
Kwa hiyo ulipokuwa unapigwa shoti, baadaye nikawa nimekaa nikawa nasikia maumivu sana kwenye mshono. Nilivyorudi nyumbani yale maumivu yani yakawa makali, yani mtu akiniongelesha anashindwa hata kuongea, nasikia maumivu makali sana.
Ndio.
Nikachukua mkono wangu nikajipachika pale kwenye mshono. Nikatamka maneno ule, yale maumivu yakapotea. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Hivi mambo madogo hayo.
Asifiwe.
Amen.
Baba tusamehe sana kwa sababu ninajua tuna ushuhuda, lakini nikasema mbona tulishuhudia pale.
Sasa kushuhudia kwa wakati
Shukuru Mungu amenitendea mambo makuu. Katika haya maombi nimemwona Mungu kwa njia tofauti sana. Mimi nikiwa nikilala ninaona kama nina uvimbe sehemu hii hapa.
Unaona kama una uvimbe sehemu gani?
Sehemu ya tumbo hapa chini, kama kwenye kizazi inakuja Kama kwenye kizazi inakuja na makali sana.
hapa. Ndio.
Yaani kuna muda mwingine hadi naamka nahisi ni ndoto, lakini kija kuamka nakuta bado maumivu yanaendelea.
Maumivu yanaendelea.
Lakini sikujua ni kitu gani. Kuna muda inakuwa nikiwa na hali ya kawaida tu nimeamka nafanya kazi nakuta yale maumivu yanatokea tena.
Ndio.
Lakini nakuta yalianzia kwenye ndoto na kwenye hali ya kawaida nimeamka bado maumivu yanatokea. Sasa ulikuwa naombea wamama wenye mauvimbe tumboni, wamama wawili wakatoka. Na mimi nikajikuta nashika tumbo langu. Nasema ule uvimbe nao unaanza kwenye ndoto afu napata maumivu muda nikiamka ni uvimbe wa aina gani? Kwa hiyo nikaanza kushika tumbo langu kwa imani. Ulipokuwa naombea wale na mimi nikiwa nashika. Ghafla nikaona ule uvimbe umejigawa kama sehemu mbili.
Umejigawa kama sehemu mbili.
Nikawa naona kama kuna wadudu wamejaa.
Wamejaa.
Wamejaa upande wa juu na wa chini. Nikienda upande wa huku pia ninaona kama wadudu wanatambaa wanakuja upande wa huku. Sasa wakati naendelea kwa imani ninashika ule mkono wangu. Ninaona wale wadudu wanatoka. Naona ule mfuko ulioshika wale wadudu unatolewa na sindano aina ya crochet. Unavuta ule mfuko, unavuta mpaka sehemu hii. Wale wadudu wakatoka.
Ndio.
Kesho yake nilipoamka nikaona hapa kama kuna operation kama hapajafungwa vizuri.
Kama hapajafungwa vizuri.
Nikaa naendelea kuomba. Jana usiku tena nimeona tena kama uvimbe unakuja, nikakumbuka ulitufundisha kuhusu hisia na akili.
Hisia na akili.
Nikasema mimi nimepona.
Yes.
Mimi ni mzima.
Ndio.
Mpaka sasa najisikia vizuri.
Hivi mambo madogo hayo.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kipindi cha maombi ya deliverance nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Nilikuwa naota nikiwa shule ya sekondari maliza kidato cha 4.
Unajua hakuna jambo baya. Kila siku naota.
Ndio, nafanya mtihani afu na fail.
Ni kila siku.
Ndio. Baada ya maombi ya deliverance sijawahi kunitokea tena.
Hujaiona tena hiyo ndoto?
Ndio.
Hebu jambo dogo hilo. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwenye maombi haya. Nilikuwa sina amani lakini najisikia vizuri nina amani.
Ulikuwa nini? Una nini?
Nilikuwa najihisi kama sina amani.
Ulikuwa huna amani.
Kwa hiyo nasikia nina amani.
Lakini baada ya maombi Vitu vidogo hivi.
nina amani.
Changamka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka Alhamisi ya matendo makuu ya Mungu alionitendea. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua kikuu.
Ulikuwa unasumbuliwa nini?
Na kifua.
Na kifua.
Mrefu toka 97.
Toka nini? Toka 90 na ngapi?
7.
Toka 97 unasumbuliwa na nini?
Kifua.
Na kifua.
Daktari akaniambia nikapiga x-ray, nikapiga x-ray. Nikakuta mimi mapafu ni mazima. Lakini kwenye mapafu kila nikitembea nakuta kuna maji. Nikitembea nalia kabisa.
Yanalia kabisa chwa chwa.
Kuna maji kabisa na.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi sijasikia tena maji.
Jamani, jambo dogo hilo.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo muda wa miaka 6.
Ulikuwa tumbo ilikuwa inafanyaje?
Nilikuwa na mauvimbe na isitoshe ilikuwa kwenye kiuno, ilikuwa kama nimebebeshwa vyuma uzito.
Inauma.
Yeye ilikuwa linauma, kwa hiyo maombi ya haya siku tatu nimefunguliwa. Nilivyorudi nyumbani nikaenda jioni saa 12 nikaenda chooni. Nikapata choo kama unavyoona sumu ya mate ya nyoka.
Nani ameona sumu ya mate ya nyoka? Mimi sijawahi kuona. Sema amen.
Najisikia vizuri na usiku wake niliona nyoka amekufa kwa ukuta.
Yaani unajisikiaje? Unajisikiaje sasa hivi mwili wako?
Naendelea vizuri, niko mwepesi.
Uko mwepesi. Yaani maumivu unapata?
Najisikia vizuri, sisikii maumivu tena.
Hivi jamani, Mungu atendee nini mpaka mshuhudie? Mwingine
nilikuwa naonaga chumbani kwangu mwenyewe nalala kitandani, lakini Wanakujaga usiku wananihamisha, wao ndo wanalala kwenye kitanda changu.
ulikuwa una tabia za kuonaona.
Jana baada ya maombi ya jana Hapa kurudi nyumbani nafanya maombi nakuta wanahama, wanaondoka.
hujahamishwa. Hujahamishwa.
Wanahamishwa wao ndo wanaondoka.
Mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Yale maombi ya siku ya Alhamisi, mguu wangu ulikuwa unaona kama kuna vitu vimenifunga. Kwenye yale maombi nilifunguliwa pia na mkono huu hapa uko ni mzito sana.
Mkono wako ulikuwa unafanyaje?
Kwa